Kwa mara ya kwanza baada ya miaka zaidi ya 10 kupita, kampuni ya Netflix imetangaza kupoteza watumiaji wa mtandao huo zaidi ya 200,000. Hili ni anguko kubwa ambalo Netflix wamelipata kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 10. Anguko hilo la wateja limetokea ndani ya miezi mitatu toka mwaka 2022 uanze, na sababu kuu ya anguko hilo zinatajwa kuwa ni kuongezeka kwa gharama za malipo kwa nchi zenye watumiaji wengi kama Marekani na Uingereza, lakini pia Netflix kufunga huduma zake nchini Urusi kutokana na vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kati ya makampuni ambayo yameweka vikwazo kwa Urusi ni Netflix, yenyewe imefunga huduma zake kule, so users zaidi ya 600,000 wanatajwa kutopata huduma kutoka Netflix, so imeshuka sana katika idadi ya watumiaji. Lakini pia katika kupambana na anguko hilo, Netflix imetangaza kuondoa akaunti ambazo zime-share password ili kuwawezesha watu hao kufanya usajili upya. Lakini pia Netflix imetoa tahadhari kwa wawekezaji kuwa kutakuwa na anguko la watu takriban milioni 2 ndani ya miezi mingine mitatu ijayo. So kama unatumia Netflix na umeshare password, tegemea kwamba muda wowote kuna fagio litapita na Netflix na utatakiwa kulipia tena upya. Hakuna mseleleko sasa hivi. Netflix hawataki kabisa masuala ya mseleleko, na hasara hii ni kubwa sana kwao. Unajua kampuni kupoteza watu 200,000 ndani ya miezi mitatu ni kitu kikubwa sana na ni anguko kubwa sana. Pesa nyingi sana hapo wameziteketeza. Lakini pia kama ambavyo nimekuambia hapo pia, wanategemea kupoteza watu zaidi ya milioni 2 ndani ya miezi mitatu mingine ijayo. So mpaka Julai anguko litakuwa ni kubwa zaidi. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Subscribe sasa ili mtu wa kwanza kupata info zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania.